Vipi ubwege yupo?
Hayupo bwana, njoo.
Nimekumisi. Yaani ndakuangalia hivi sijui nikufanye nini yani. Afu sisi vijana nguvu kazi ya taifa tupo. Tafuta mzee wa nini?
Bwana.
Auoni aibu?
Ela.
Ela, hivi huwa mnakisi kweli?
Yaani kuna swala kukisi hapa. Yaani kuna harufu yake fulani hivi mbaya sipe.
Uipendi. Lazima atakuwa na harufu, ukubwa sijalala. Kwa ameenda wapi?
Naenda kanisani.
Kanisani. Ah, ningeshangaa. Yaani muishi sala sala afa sipende kusali. Kisayansi hiyo haijakaa sawa. Raundi saa ngapi zee lako hiyo? Jinga jinga.
Hata sielewi anarudi saa ngapi kwa sababu anamtumia text hata hajibu.
Ajibu. Kwani mzee wako anaitwa nani?
Anaitwa Ibrahimu.
Ibrahim. Ah, basi lazima atakuwa ajibu. Ila ina shida, akija mimi nakimbia kwenye migomba huko. Sijui umenielewa hapo. Mbona hamna kuku humu?
Kuku gani mpenzi?
Kukupenda. Kudumbukiza moyo wako kwenye dimbwi la mahaba. Kushtua moyo wako. Lakini mwisho kabisa
Kwani kuna shida?
kukuweka.
Karibu mpenzi.
Asante sana. Ni msukuma nini? Ukaenda na chini kabisa. Ah! Asi huyu mzee ana mali. Huyu mzee mali ni nyingi. Huyu ukimkagua vizuri unamkuta na South Africa. Hawa wazee matajiri hao sio mali tu. Ah! Yaani kwanza akidondoka tu hizo mali zake tunagawana. Mimi nitaanza na hii runinga hii. Kwanza iwashe tuangalie kidogo. Movie movie banini.
Kijana, taarifa zako nazo muda mrefu sana. Unatembea na mke wangu. Hata kama mli umeenda, hauwezi ukanifanyia hivi kijana.
Anaondoka, anaondoka. Mzee mimi mbovu. Niguse maisha jela sijui nini huko. Kuja na mke.
Unaweka miguu juu. Na angalia TV. Ibu CT.
Hiyo. IT hiyo.
Sema kitambo.
Kitambo eh? Enzi zako.
Lakini hii si M3.
AM93 hiyo.
Mimi nilipia shangwe.
Shangwe.
Mimi mume wangu siku hizi hujui kwamba DSTV wanapanda tukupandishe. Si unakumbuka kama ulikuwa na bomba ukalipia
Ndio.
Shangwe.
shangwe afu ukaja ile nyingine hiyo hiyo.
Wanakupa compact oh? Ngoja kwanza. Kwa mzee ulikuwa na nini? Na bomba.
Ndio.
Ukalipia shangwe.
Ndio.
Wakakupa compact.
Naam.
Inaitwaje hiyo? Panda tukupandishe. Kwa mfano ukiona poa ukalipia bomba wanakupa shangwe. I say panda tukupandishe hiyo. Mimi na king'amuzi changu miezi 5 sijalipia. Inabidi nikalipia. Kumbe mna ofa nzuri hivi mzee. Ndio maana ukikaa na mzee unakuwa na akili anakufanyia vitu kama hivi. Mbona uelewi? Haeleweki bwana. Ah, sasa mzee sikia. Hii kesi tutaendelea. Mimi naenda kununua nani kulipia kifurushi changu cha DSTV, alafu na mimi nipandishwe nani. Alafu na I promise narudi.
Sawa?
Sawa. Wajinga ndo waliwao.
Ai, ndio. Wewe kijana, sitamalizana wewe.
Kila mtaa unakuwaga na mshikaji mmoja hivi ambaye ana connection na kila kitu unachokihitaji. Kwanza wakikaga kijiweni hivi muda wote anawaza kuitwa, yani amekaa hivi unasikia. Mpigie simu sasa. Anapokea hivi, blaza nina shida. Inabidi nihame mwanangu. Unahama? Inabidi uhame lini? Kesho. Alafu kuna namna anarudiaga maneno kesho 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 kesho. Room ya shilingi ngapi unataka? Ya 50 50 50 50 50. Usikate na kutumia namba hapo. Mwambie Brian amekupa. Hauhitaji kingine? Ah, nikipata na Keli hapa itakuwa unyama. Keli. I don't know, nakupa hadi sap. Mimi sinapita nani NIT pale. Nani? Usiwaze, usiwaze. Connection kila sehemu hadi Ikulu.
Amekupigia oi oi, mdogo wetu ni aje wapi hiyo? Ah, sorry sorry brother, nipo Ikulu. Nicheki baadaye. Ah, Ikulu. Wapi hiyo, Magogoni au Chamwino hiyo? Chamwino, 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 Chamwino. Ah, na mtu hapo. Na mtu kuna nani usalama mmoja anaitwa nani? Abdul Kitengo. Usimwambie Brian, mwambie Black Panther. Brian alijui. Tulikuwa wote KJ 300 nani Kabuku kule. Msalimie bwana, mwambie mdogo wangu wewe. Lazima ajichekeshe kidogo. Basi fresh maizana system nitakucheki baadaye. Ah, vijana bwana. Unamcheki tena usiku. Ah, blaza mwanangu nipo Dodoma huku sasa. Si nilikwambia uliniambia. Da, si usiku afu silali, sina usingizi kabisa. Ah, una usingizi? Usikate, kuna namba nakutumia hapo. Anaitwa Amina huyo. Usiwaze wewe huwezi kulala peke yako, afu mimi nipo mdogo wangu, hii dunia tupo wote, lazima tusaidiane. Utatisha. Vaa tatu, vaa tatu. Vaa tatu. Usiwaze. Ah, vijana bwana. Yaani mtu anakuwa mtu wako kama familia, ni mtu wa karibu, anakusaidia sana, kila kitu anajua. Sasa ndugu zangu, nataka niwe mtu wako wa connection. Huyo mjuaji huyo. Na kuwa mtu wako wa connection sio kirahisi rahisi. Kwanza inabidi unijue vizuri. Naomba kwenye comment hapo nitajie majina yangu matatu ya halali. Nitajie nimezaliwa mwaka gani, alafu nitajie nimezaliwa mkoa gani. Majina matatu, mwaka wa kuzaliwa na mkoa gani. Baada ya hapo unakuwa mtu wangu wa karibu, mtu wa connection. Na sikuachi hivi hivi. Mimi na wewe mguu kwa mguu tunaenda kwenye maduka ya Flow. Tunachukua kiatu unachokitaka. Yoyote, jinsia yoyote, uwe mdada uwe mkaka, viatu vipo Flow pale. Unachagua duka gani twende? Mlimani City au Mwenge pale. Tunaingia dukani, tunachukua viatu vizuri, tunajua Flow tena. Viatu vya kimataifa, ubora kabisa. Alafu bei ya chini, bei ya Mtanzania yoyote. Ndio maana mimi kwa hasira zawadi yangu sio kiatu pea moja, na kununulia hata pea tatu. Mtu wangu wa karibu, connection yako mimi. Kwa fanya hivyo ndugu zangu, andika majina matatu, andika na mwaka wa kuzaliwa wa kwangu, afu andika na mkoa niliozaliwa. Baada ya hapo tunakuwa watu wa karibu. Mimi na wewe sako kwa bako, tit for tat. Nini for nini? Nyama kwa nyama. Nyama kwa nyama hapana. Njoo tena. Unasikia mpenzi? TikTok nimeona challenge moja hiyo wapenzi wanafanya. Sikiliza sasa usicheke. Hiyo inaitwa alphabet challenge. Yaani mmoja anaongea sentence inayoanza na herufi A, mpenzi wake anaongea inayoanza na B. Mwingine C, mwingine D. Ila kuna kwa ma na ka story hivi wanaelewana yani. Tufanye nini?
Tujaribu lakini kwa Kiswahili.
Ah, haina shida. Naelewa. Haina shida. Okay, sikia. Amani ameniambia umenicheat.
Basi sawa, endelea kumsikiliza Amani, uende ndo kumuoa wewe.
Chakula changu hakiwezi kuliwa na mtu mwingine.
Hivi unahisi mimi kila mtu anaweza kuwa na mimi? Mimi ni special wewe.
Ebu! Labda special group.
Funga mdomo wako sawa. Ungekuwa uko serious ungeshanioa mpaka sasa hivi.
Gharama za harusi sio za kukimbilia ovyo ovyo. Na unajua wajomba zako wanavyopenda kula.
Hata aibu huoni wewe mwanaume. Unakimbia majukumu kabisa. Yaani wewe ndio maana umeacha uinjinia umeenda kukimbilia comedy.